Baba, mimi nimekuita, nimejaribu kumsikiza mwenzio, amenieleza alionieleza. Nikasema nawe nikuite nijue nini tatizo, changamoto hasa ni nini. Mimi amekuja akanieleza yale aliyonieleza. Lakini sisi wazazi wenye watoto wa kike tunawaozesha watoto wetu waende katika familia zao wakapate watoto, watengeneze familia zao. Mimi baba nilivyosikia hizo habari nimejisikia vibaya sana. Lakini alivyokuja hapa nimebidi nimemfukuze, nimemwambia aende kwa wazazi wako huko wakazungumzie huko. Maana sio tena kuja kunieleza mimi yale aliyokuja kunieleza ni aibu tu. Lakini mimi kama mtoto wa kiume ikabidi nijikaze, nikuite mwanamume mwenzangu, nijue je baba changamoto hizo zipo? Jambo la pili, kama hizo changamoto zipo baba, nataka sasa tuzungumze kama wanaume. Tutafute njia gani ya kuweza kuzitatua hizo changamoto. Haya mambo yanatibika baba. Tuone madaktari, tuone baadhi ya matabibu hao wa Kiswahili, tujue nini cha kufanya. Lakini ukikaa tu, umekaa tu, umekaa tu, umekaa tu, utashindwa kupambana na hizo changamoto. Na natumai mkeo unampenda tena kikweli kweli. Lakini changamoto hizo kama zipo baba, basi tuelezane, tujue nini cha kufanya.
Mimi nimekuelewa sana mzee wangu. Na Binurati ana haki ya kuja kuzungumza chochote kwa baba yake, kwa sababu ni mzazi wake. Lakini atambue kabisa mimi ni mume wa ndoa. Mimi sio hawala wala sio mpenzi. Kwa namna moja ama nyingine amenikosea kiasi kikubwa sana. Sana. Wewe ni baba yangu. Yaani ukiacha kuwa baba mkwe wangu, wewe ni baba yangu na kutazama kama mzazi wangu kabisa uliyenizaa. Lakini swala kuja kueleza siri zetu za ndani kwa mzazi, hii imenikata sana. Yaani imenikata sana, ila nakushukuru sana mzee wangu na hekima. Lakini ingekuwa ni mzazi mwingine, ingekuwa ni nafasi ya kumwambia mtoto wake rudi hapa nyumbani. Mimi sio kwamba sihitaji au sina uwezo wa kufanya kile ambacho anahitaji mke wangu. Yule ni mke wangu. Na tafsiri ya kuoa maana yake kwamba si kuja kumhudumia kula tu mwanamke, sio tu sehemu ya kuja kulala na vitu vingine. Tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndo sehemu sahihi kabisa ya mke na mume. Samahani mzee wangu kwa kuongea maneno mabaya makali mbele yako, ila kwa sababu ameshaleta mezani kwako mzee wangu na haki na nastahili kulizungumza kama jinsi lilivyo.
Useme baba, useme. Usinifiche mimi mwanamume mwenzio. Hayo mara nyingi yanatokea. Na akitokea sio yenye kukukatisha tamaa. Ni wewe lazima ufuate taratibu zile za kitabibu. Muda mwingine kuna uwezekano wa kiakili, muda mwingine kuna uwezekano wa kiafya. Haya yote yanatokea. Kwa baba, fanya utakavyofanya, jitahidi katika hilo. Usione aibu. Mficha uchi hazai. Utaendelea kuumia, utaumia, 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 utaumia. Maana hapo kuumia unaumia. Lakini huna la kufanya. Sasa jitahidi baba, tukaone watabibu. Tena fanya haraka sana katika hilo. Mimi ya kwangu baba ni hayo ndio nilokuitia.
Nimepokea mzee wangu. Nimepokea vizuri sana babangu. Kwa kama kutakuwa kuna changamoto ambazo alizokuja kuzieleza mke wangu Binurati, nitazifata, nitajirekebisha, nitaona namna gani ya kuweza kukaa sawa. Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Hekima yako imenifanya niendelee kuwa na busara katika maisha yangu. Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Karibu.
Salama, mimi naona ndoa yangu inanishinda. Ndoa yangu inanishinda hivi hivi naiona. Mwanaume abadiliki wala haambiliki shoga yangu. Nimeshatumia mbinu za kila aina, yani mbinu za kila aina nimetumia. Imefikia hatua mimi naenda namdanganya mwanaume, naenda kumfuata aje tu nyumbani tule. Imefikia hatua mimi namfuata mwanaume tu aje nyumbani namwambia mimi naumwa, napiga simu nasingizia naumwa, lakini mwanaume haelewi. Yaani ndio kwanza namchochea kwamba nichukie. Hana ratiba, hana msimamo. Yaani inaonekana msimamo wake mkubwa upo kwa mke mkubwa na sio kwangu. Yaani mimi ni kama nimekuwa mfanyakazi wa ndani. Yaani kama vile namfulia tu, nampikia, nimfurahishe yeye tu. Yaani mimi pale ni sina chochote Salama. Ninavyokuambia hivi. Naona ndoa inanishinda. Inanishinda na ninaiangalia tu.
Kumbe za mwamwe.
Yaani mimi nilijua nina rafiki ambaye anajielewa, nikimwambia kitu atafuta ushauri wangu. Nimeongea naye mara ngapi kuhusu hilo swala? Bwana, nimekupa yule pale utambe naye, unaletea mimi shengesha. Kwa hiyo mimi nikusaidie nini labda? Eh? Wewe kichwa chako maji, umo hamna kitu. Yaani hata miaka 20 sijui kama unayo, unaanza kuhangaikia mapenzi. Kwanza alokushauri uingie kwenye ndoa nani kabla ya umri wako? Ulizani wenzako kule wanafaidi eh. Sasa ndo kisha kulamba. Sikia nikwambie, mimi ushauri wangu ni ule ule. Nenda kwa Lasi, mwanaume mwenye kidali chake mjini, akikushika amekushika kweli. Sasa wewe endelea kulialia hivyo hivyo, miezi 6 unakaa na kichupa mjini hapa, mashababi walivyojaa wapo kibao. Mbona mimi nimekupeleka sehemu nzuri ile, yani kama kichaka kimejaa, yani wewe mchai kwanja ni hivi tu, ni mwendo wa kufyeka. Changamka, mbona wewe msichana mzuri? Sasa jifanye mwanazuoni hivyo hivyo, kitakulamba. Si unajifanya mwanazuoni? Sawa, endelea.
Shoga yangu, nakuja kwako kufuata ushauri na wewe unaninanga. Mimi sio kwamba simpendi mme wangu, nampenda sana mme wangu, na kinachofanya mimi nije kwako ni kupata ushauri. Nawezaje kumfanya mme wangu atulie na mimi? Ninavyokuja kwako sio kwamba nakuja unitafutie mwanaume mwingine Salama. Nampenda mme wangu, kumbuka hilo. Hata kama ni wewe, yule ni mwanaume wangu wa ndoa, sijamuokota Salama. Sio kama huyo Lasi unaitaka uniwekeze, sio?
We. Hapo hapo. Hiki sio kituo cha kutoa ushauri na saha. Sawa? Hapa ukija kwangu mimi, Salama Manjonjo, Salama Swaga. Ukija hapa kwangu unapata solution la ndoa yako. Sio anze kuniletea mimi mambo yako. Sijui lele kilipanda kingeshuka. Mimi ningekuwa mshauri wa ndoa za watu, ungekuta hapo foleni mlangoni. Watu wanasubiri nitoke ni washauri. Lakini wewe udugu wangu, nimekupa sehemu nzuri ya kulala, unashindwa kwenda kutandika shuka tu. Unafeli wapi? Mimi sitaki mtu mbabaifu na mwenye longolongo. Kama huwezi kufuata ushauri wangu nilokupa, fanya uende. Na mambo mengi ya kufanya. Sawa eh? Sina muda wa kupoteza mimi, muda wote kuongelea kitu kimoja, mtu mwenyewe ueleweki wewe. Ha?
Kwa unanisaidiaje?
Hapo cha kukusaidia shoga yangu, fanya uende kwa Lasi. Uwezi toka. Sina cha kukushauri zaidi ya hicho. Inabidi ujiongeze, ushakuwa mtu mzima. Usipende kila muda tuongee mada moja.
Mume wangu, kwani una tatizo gani? Au kwa sababu nimechelewa kupika mume wangu? Nisamee mume wangu, nimekukosea najua. Ila utakiwa uniulize nini shida mpaka nimechelewa kupika. Kiukweli leo najisikia vibaya sana mume wangu. Kichwa kinanisumbua. Ila nisamee, kwa kuwa umefika ngoja nikupikie.
Hapana mke wangu. Wewe sio sababu na wala huna kosa lolote. Wewe kuwa na amani. Ila tu kuna kitu ambacho kimenivuruga kwa sasa. Kuna kitu kimeingia hapa katikati siku ya leo. Amenikwaza sana Bi Nurati. Kanikosea mno, kanivunjia heshima mno. Lakini kwa hekima na busara nimepokea. Mke wangu Nurati, mke mwenzio, mdogo wako, mke wangu wa pili, amekwenda kumshtakia babake mzazi kwamba mimi na changamoto ya nguvu za kiume, mimi na changamoto ya kutokumridhisha mke wangu. Mimi na sababu zangu za msingi. Sio kila kitu kizungumze kwenye familia, na sio kila kitu kiseme. Kwa hiyo kitu amenikwaza kiasi kikubwa ambacho moyo wangu nauma sana. Hilo ndo ambalo linanisibu muda huu. Wala hicho chakula ambacho nasema umechelewa sio sababu. Ndio hivyo mke wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni msiba mkubwa sana.
Kweli Bi Nurati amekosea. Yaani amekosea sana. Hili sio jambo la kwenda kumwambia mzee kama hivyo, mzazi. Alafu hususani ni mzazi wa kiume. Mume wangu, naomba unisamee mimi. Maana mimi ndo nilikushauri uoe. Nisamee sana. Lakini yote kwa yote mume wangu, naomba unusuru hili.
Tusimkaribishe shetani. Mpe muda wako. Nakuomba mme wangu, naomba uvunje zamu zangu zote. Mimi nimelizia kwa moyo mmoja. Najua utaniletea pesa ya matumizi, tutawasiliana kwenye simu, lakini naomba utumie mwezi mzima ukiwa unalala kule kwake. Na pia hii itapelekea hata yeye kushika ujauzito. Kumbuka hicho ndio kitu kikubwa kilichokufanya wewe uoe mume wangu. Naomba unusuru ndoa yetu.
Bi Aisha Kimwanya, mke wangu wa ndoa, mimi nakupenda mno. Alafu asili ya maisha yangu mimi sio kuvujisha jambo langu la ndani kulipeleka nje. Alafu wewe sio kosa kunishauri mimi nioe mke wa pili. Hilo ni agizo la dini, agizo la Mtume Muhammad. Na hata Allah mwenyewe anathibitisha kwamba tuoe mke zaidi ya mmoja. Kuna sababu na ni sunna pia. Kwa hiyo wewe usijione kwamba yani wewe ndio sababu. Hapana. Hizo ni sababu zake binafsi. Mke wangu, mimi siwezi kueleza changamoto za yule. Wewe ni mke wangu, yeye ni mke wangu. Siwezi kutoa sababu za yule nikakuletea wewe, za kwako nikampelekea yeye. Wacha mitalimaliza mwenyewe. Sawa mama? Kuhusu swala kupika wala usijali. Ni bwana unajisikia vibaya nikupikie au utapika?
Kwa kuwa niko sawa na umeshafika, ngoja tu nikakupikie.
Ngoja nikupikie chap chap. Najua unapendaga viazi.
Sawa.
Wacha nikakupikie. Toto mwanya oh.
Sasa lasi wewe. Mbona unaniangusha ndugu yangu? Unafeli wapi? Mimi nimekuamini na ndio maana nimekupeleka kwa ule mtoto. Kwani mimi najuana na washikaji wangapi hapa mtaani? Tatizo lako wewe sijui niseme una aibu au niseme una nini. Yule anakushinda yule. Kitoto cha 2000 kakakushinda wewe ukipiga mistari. Alafu kuna muda jaribu kujichekecha. Tafuta hata vizawadi nini, mpelekee vijola sasa hivi 6,000 tu. Kama uwezi wewe niletee mimi hela naenda kukuchukulia. Nguo za ndani nini. Si unajua sisi watoto wa kike tunapenda sana zawadi. Ukiachana na zawadi tunapenda kubembeleza. Yule kashakuelewa. Yaani umeona mwanamke ukimuita akakataa ujue basi hataki. Lakini tu sijui tukutane kaja, huyo anataka. Sema ile bado anakuwajengea kwenye line. Si unajua sisi hatupendi kujirahisisha. Ndio uonekane tu mara papu umeitwa tayari au unaonekana na mikazo zero. Sasa cha kufanya vizawadi kwa wingi, yule anatakiwa umhendo. Ujue mke wa mtu yule. Kwa hiyo yule kama ni mke wa mtu ujue pa kumshika wapi au mume wake anafeli wapi. Mume wake ujue ana wake wawili, si unajua? Sasa yule mke mkubwa kama leo ni zamu yake. Sasa hizi siku tatu hizi anakuwa yuko mpweke. Kipindi hiki cha ndo kwenda kujipigia mipasi yako pale. Bwana Odi hawezi kukatalia. Wewe ukienda pale unajifanya zako nini mpole mstaarabu. Si unajua uko unataka jambo lako lazima upoe. Ukienda kwa pupa upati chochote utaambulia manyoya ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya jiongeze. Ukifuata mimi ninavyokuelekeza utakuja kunishukuru baadaye. Yule mwenye mlaini yule unafikiri basi anaweza kukaza yule? Ni mwenyewe ana kichupa. Wewe unafikiri miezi 6 mchezo? Sasa hicho cha kufanya mimi nakupa kodi. Yaani hapa ukitoka sasa hivi hapa kama una hela nenda katafuta hata biskuti ya chokoleti, kama nguo za ndani 2000 tu siku hizi 2500 pale chini pale kuna kiduka cha vipodozi pale. Unaenda unachukua unatia zako kwenye kibahasha, hata kata kata lakini unamwachia pale. Akiingia ndani kuna big bomb nini? Siku ya kwanza atagoma. Siku ya pili na vile yuko mpweke mpweke mume wake hayupo, unafikiri nini kinafuata? Changamka bwana, mbona unataka kuniangusha rafiki yangu?
Basi haina neno mshikaji wangu. Na imani umenipa kodi hizo ni za ndani kabisa hizo. Salma Swaga. Ah, mimi sikupinge mshikaji wangu na nitalifanyia kazi hilo. Yaani nipo serious kabisa. Lazima nilifanyie kazi na imani sitokuangusha mshikaji wangu.
Yaani mimi ndo Salama Maswaga. Mwingine photocopy. Sasa sijui unafeli wapi mwanafunzi wangu. Eh? Mpaka unataka uniangushe? Usinitie aibu bwana, kama una D2 bwana. Ah. Changamka mjini hapa. Watoto wazuri wako wachache. Rangi si unaona rangi ya mtume ile. Siku hizi watu wengi wanapaka paka malosheni, yule mtoto mweusi yule. Wanalaza zao, fanya hivyo.